Sports.
Mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu ukiona wale Red Arrows na wenyewe walikuwa wamejipanga kiujumla, mechi ilikuwa ni nzuri. Wamechukua dabu. Walikuwa bado wana muunganiko mzuri. Ukija kufuatilia Yanga na wenyewe walikuwa wanacheza vizuri. Kwangu mimi nacho shauri tu kwa wachezaji waendelee kujituma. Kikubwa ni kujituma tu, kwa sababu umeona walivyocheza. Kwa sababu pale sicheza timu mbili. Kipindi cha kwanza kuna baadhi ya timu imeingia, wakaingia wale wengine.
Kwa kweli Yanga kwa utaratibu wa kujaza uwanja jana, kwa kweli wamezidi kiasi. Wamejaza kwa Mkapa na uwanja wa Uhuru kwa sababu ya tamasha na mpangilio wa klabu ya Yanga walivyojipanga vizuri. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba ni misimu 6 sasa tunafanya Yanga Day, lakini huu umekuwa tishio zaidi. Kuanzia maandalizi, utaratibu wa show, lakini pia mechi iliyopigwa pale. Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Jana zinacheza timu ambazo pre-season zimekutana timu zenye vikombe. Sio timu tu kawaida. Yanga ana kikombe cha Toyota. Red Arrows ana kikombe cha nini? Cha Kagame. Zimekutana timu bora. Kwa hiyo nategemea kitu kibora. Na kingine cha kujifunza kwa Yanga, nimegundua kwamba Yanga jana mwalimu alikuwa anatufundisha kitu Gamondi kwamba timu tunazokutana nazo zichague. Dakika 45 kikosi kimoja, 45 kikosi kingine. Kwa hiyo ukitaka kukutana na Yanga tunakuuliza unataka cha dakika 45 ya kwanza au ya pili. Sio mtu anakuambia tuna kikosi kipana, sisi tuna timu zaidi ya mbili. Kwa hiyo wanachagua kuelekea tarehe 8 kwa Mkapa. Ambulance ziwe nyingi, atakufa mtu pale.
Kuna timu zitashindwa kuja uwanjani.
Inamaanisha kwamba timu zitashindwa kuja uwanjani, wapinzani wenu Yanga sasa.
Yanga na wenzake, sio yeye peke yake tu. Kwa sababu upande wa Simba kuna mtu anaitwa Deborah Fernandez. Unajua hakuna majina ya Fernandez ambayo huwa ni ya kijingajinga. Wewe fuatilia tu. Man United pale kuna Bruno Fernandes. Ni hatari. Mnyama na penye akamleta Deborah Fernandez. Ni balaa tu. Alafu bado kuna Mutale anateleza kama mumi.
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Asante kwema.
Shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Mechi umeitizama na tarehe 8 mnakutana na mtani wenu ambaye jana ameibuka na ushindi wa mabao 2-1.
Ndio.
Mtazamo wako na jinsi ambavyo umekiona kikosi cha Simba, tutegemee msimu huu kitafanya vizuri ama kunyakua makombe ambayo misimu takriban mitatu mfululizo imeshindwa kuichukua?
Kwa muonekano mzuri Simba ilivyo sasa hivi imesajili vizuri sana. Kwa hiyo mwelekeo na swali lako ulilosema tarehe 8, labda nikukumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Na wengine mtanikumbusha. Hivi Spain finali ya juzi alicheza na nani?
Uingereza.
Alicheza na Mwingereza. Kati ya Mwingereza na Spain ni wachezaji gani walikuwa wanaonekana vijana?
Wachezaji wa Spain.
Wa Spain. Waliwapima ule nani umri hawa wa Uingereza. Matokeo yalikuwaje? Spain alichukua.
Ni wao.
Sasa tunaenda kupimana ule nani umri hapo sasa.
Kwani
Hilo swali tena, hata wao wanajua, wao wanatengeneza timu.
Hao wazee wanaokata moto.
Alafu naomba nikukumbushe,
Yaani dakika ya 6 tu jana amepigwa goli kwa hawa wazee hawa.
hawa ni wavulana, Simba ni wavulana, wao wenyewe wanakiri, wana watoto wavulana, lakini Yanga ni timu imekamilika.
Afu kumbuke jana, afu kumbuke jana bila red card usingeshinda.
Yanga haijasajili sana, imeongeza. Red card ni sehemu ya mchezo. Alafu Yanga hii Simba akipigwa goli chache, kwanza nitaongeza, maana kama ile klabu bingwa nimepiga 5, timu namba 6 barani Afrika imepigwa 5. Kwanza wa Red Arrows hatari hawa. Hawamo kwenye namba, wamepigwa 2-1. Wao jana wanamaliza mpira, refa wao kocha anashukuru, anasema asanteni kwa kweli nina kikosi kizuri, nimecheza na timu kubwa. Yengi.
kwamba msimu huu kipindi cha wagonga 4 kwako sasa.
Hawa hawanaga uwezo huo. Hawana uwezo huo. Kipindi kile wametupiga zile 5 kama kutuangukia, si tulikuwa na wazee. Ndio maana tumeamua kuwapunguza.
Amuoni kwamba sasa hivi mnatengeneza kikosi kwa ajili ya mashindano
Sasa kutengeneza kikosi ni sahihi. Hiyo kweli kikosi tukitengeneza ni kipya. Lakini hata kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa wale watoto tulivyowaona, we mwenyewe goli hapa na Ilo Ganzala, hapa ni Nyamanolo, hapa na Ilo Ganzala.
Fernandes.
Ehe, kumbe unamjua. Nashukuru kwa sababu unamjua. Hawa mbona bado. Hawa bado.
Lakini pia ila nakwambia bado, umeangalia mpira jana? Angalia goli la Mdathiru. Ile unaenda benki unapewa mkopo.
Ile amebahatisha ile.
Unapewa mkopo benki. Halihitaji mambo mengi.
Unajua huyu goli, ngoja.
Lile chuki hiyo.
Brother, sogea kwa
Goli la jana yeye mwenyewe hapa amekiri, amesema mchezaji yule alikuwa anapiga mpira.
Chuki hiyo.
Huyu hapa mwana Yanga mwenzie amekiri kwamba mchezaji yule amepiga mpira, lile goli alikuwa hana lengo la kufunga.
Mimi ni mwana Simba,
Naongea kuhusu tarehe 8.
Ndio.
Simba sasa hivi tuna vijana wadogo, kwanza wana uwezo mkubwa, japokuwa ni timu tunatengeneza, lakini kwa hawa wazee ambao tumewaona jana mpaka kupata nafuu kutolewa kwa yule beki kwa tarehe 8 tuna uhakika hawa Yanga watakubali, watapoteana, kwa sababu serikali tumeshaambia waandae ambulance za kubeba, maana kitakachotokea uwanjani sijui, kwa sababu hawataamini, kwa sababu huo wamezoea kuingia na matokeo. Serikali inatakiwa waandae kabisa, wasije wakatungolea viti. Ndio hilo, sina la kusema zaidi ya hilo.
Amesema sija akang'olea viti. Hivi kwenye ukiangalia historia, Simba Day juzi wamevunja geti. Bila shaka kila mtu aliona wamevunja geti la kwa Mkapa. Na huyu amesema mwana Simba wasija akang'oa nini viti, mwana Yanga. Hivi hii inakaaje?
Ukiangalia timu zenye historia ya kung'oa viti, kuvunja mageti zinajulikana. Inajulikana. Lakini pia nikwambie, Yanga sio tabia zake. Yanga jana umeona tamasha linakwenda kwa mpangilio mzuri, kila kitu kiko kwenye utaratibu. Ndugu yangu, mimi naomba nikwambie, mimi wana Simba wananifurahisha kitu kimoja tu, wanakiri timu yao ni ya vijana. Na mimi nimekuwa katika malezi ya kuamini ngoma ya watoto waga ifanye nini? Haikeshi. Nina uhakika vijana watakuja, watarukaruka. Lakini je, unachukua vijana, unamkuta mtu kama Stephane Aziz Ki, mtu mwenye tuzo 4, nani wa kumkaba pale? Ukuta wa Yeriko una matundu. Wanajua. Haya, huyo Mkwara, sijui Mkwara anapita kwa nani? Beki anapewa, beki bora yuko timu gani? Wanajua.
Haya, usiongelee.
Kule kuna watu.
Usiongelee Aziz Ki. Aziz Ki jana ndio mmemmaliza kabisa. Mnamwanika kitoto kabisa. Mmemmaliza hapo tena hamna mchezaji. Mmeshamaliza kisaikolojia.
Yaani
Wamempa Hamisa Mobeto.
Unampa
Naam, burudani.
Ile ni siri. Ile ni faraga.
Aziz usipompa Mobeto ukainae.
Angalia mbele.
Ndio.
Tukikosa mwaka huu, msimu unaokuja Simba ni nyingine. Ni nyingine kwa sababu hakuna mchezaji wa Simba aliyesajiliwa kwa mkataba mwaka mmoja.
Kwa mnakiri kwamba yani msimu huu mnatengeneza kikosi.
Kwa kweli mimi kwa muono wangu mimi hata msimu huu Simba ikikosa mimi sidai. Kikosi tunakitengeneza kwa sababu ni wachezaji wengi ambao ni wageni mpaka wakashikane, tutengeneze timu bora kama ya kipindi kile ya Uchebe. Ilikuwa mtu atakifumba macho anapiga pasi anajua itamkuta Miquissone pale. Hata hii ndio tunakoelekea. Watu watalia. Amini usiamini.
Sawa, bila shaka nakushukuru sana. Kwa ufupi sana, wewe tutegemee nini sasa msimu ujao kwa kikosi ambavyo ulivyokiona?
Ndio mimi nikuthibitishie. Uzuri msemaji wa Simba akasema ukweli tu kwamba wanatengeneza kikosi. Mimi sitengenezi kikosi. Mimi nazidi kuelekea kwenye mafanikio. Msimu huu na mwingine bado Yanga itaendelea kuwa bingwa nchi. Na ndio maana tunasema we uogopi Yanga hii, wewe uogopi? Hiyo ndio kauli mbiu. Hata Simba sijui, ila na wanaogopa kwa Yanga hii. Wao wenyewe unasikia amekwambia hawajajiandaa kwa ubingwa, watadai. Sasa kama Simba hauhitaji ubingwa, wanajua nao nani? Na uhakika tunaendeleza ubingwa kama kawaida. Neno la mwisho, Yanga hii na mtizamaji wa Simba yoyote, yeye haogopi. Tukutane hapa siku ya tarehe 9.
Bana, tukutane tarehe 8 kwenye Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii, mchezo ambao utakuwa ni wiki hii. Ni kuhakikisha kabisa unapata undani wa story kubwa kabisa kemkem za kimichezo. Bana, mimi ni Sospita Mafuru kutoka
Sabora TV.